Yake, isipokuwa mtume ni Qur'ani na Qur'ani ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomkataa mtume, maana yake umeikataa Qur'ani. Unapoikataa Qur'ani, umemkataa Mungu na mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mfasiri mkuu wa Qur'ani, yeye ndiyo msomaji mkuu wa Qur'ani. Lahu mulku samawati wal ardh. Sasa Mungu anakwambia wala yattakhidh walada, yeye Mungu hakujitengezea mtoto, akukaa akasema sasa na mimi nina haja ya kutengeza mtoto. Kama tulivyoona falsafa ya mtu kuwa na mtoto ni mambo makuu mawili tu. Unakuwa na mtoto ili akusaidie majukumu yako ya kazi, una maduka yako, una mali zako, akusaidie mtoto. Au unahisi iko siku moja nitakufa, nikifa mimi mali yangu itapotea, jina langu halitoendelea kutajwa, bora niwe na mtoto ili hata nikiondoka, yule mtoto wa fulani. Kumbe malengo haya mawili, mtoto akusaidie. Mungu hana haja ya kusaidiwa, yeye mwenyewe anajiweza. Kama lengo ni kufa ili mtoto aje koo lako, Mungu hafi. Kwa hayo hayataki. Ndio maana akaeleza sifa hizi, walam yattakhidh walada, hakufanya mtoto, walam yakun lahu sharikun, wala hakuwa na mshirika fi mulki. Lakini akaja akaweka wazi, lakini yeye sifa yake katika sifa hizo tatu zilielezwa, yeye ni mulku samawati wal ardi, lam yattakhidh walada, lam yakun lahu shariku fi mulki, lakini wa khalaqa kulla shay, yeye ndio anaumba kila kitu. Khalaqa, kaumba kulla shay, chochote unachokijua. Umauti yeye ndio kaumba. Tabarakalladhi jaala fi samai buruja. Kwa hiyo yeye Mungu ndo kaumba kila kitu, buruji zote kaumba yeye, umauti kaumba yeye. Alladhi khalaqa almauta wal haya, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba nani? Umauti na uhai. Kwa hiyo umauti ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, na uhai. Sasa yeye Mwenyezi Mungu khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu. Wallahu khalaqa kulla dabati min ma'i, Mungu kaumba kila mnyama min ma'i, kutokana na maji. Wewe utasema mbona tumeumbwa na udongo? Asili ya udongo ni nini? Asili ya udongo ni maji. Asili ya udongo ni maji. Sisi sote min Adam, tumetokana na nani? Mzee Adam. Wa Adamun min turab, na yeye ametokana na udongo. Wa turabu min alma, na udongo asili yake ni nini? Maji. Walmau min Allah, na maji yanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maji hakuna mtu anayejua hazina ya maji.